Watakaokaa milele, watakaoingia motoni watakuwa ni hivi: kaman huwa khalidun fi nnari wasuqu ma'an hamima, na kunywa maji ya moto. Faqataa am'aahum, maji ya moto wakishakunywa yanakata machango yao, yanatoka sehemu za dubri, sehemu za nyuma ya siri zao. Hawa ni watu wa motoni. Ndio pale watakapopewa kitabu watalalamika na wao. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, tena waraa dhuhri, nyuma ya mgongo wake. Yani mtu akikupa kitu hakuangalii, ni dharau, tena nyuma ya mgongo. Sawa, shika hichi, shika kafiri mkubwa we, shika mnafiki mkubwa we. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, atakapokisoma fayakulu ya laitani lam uta kitabia, atasema bora hata nisingelipewa hichi kitabu changu. Walam adri ma hisabia, hata hesabu zangu nisingezijua, haina haja sasa kujua hesabu zangu. Walam adri hisabia ma aghna anni maliya, mali yangu haijanisaidia lolote, nilikuwa na pesa mie nikazitumia vibaya. Kwenye rusha roho natoa, maana kuna watu humu wakialikwa rusha roho wao ndio hutoa pesa zaidi, na wakiwa na harusi nafahamika kijora, sawa? Maana kuna vijora, vijora si mnavijua? Shekhe wetu Nyundo, Mwenyezi Mungu amrahamu kwa aliko, na kashayaona yake. Kuna watu walimtia aibu, lakini huko Mungu ndo anajua alipokushamweka. Sasa wewe ulimtia aibu, sijui itakuwaje. Sawa? Hakuna mtu aliyokuwa hana kasoro duniani. Unapomuona mtu mwenzio anazungumza akakosea, isiwe sababu tena ya kumtukana na kumpangia maneno mabaya mabaya. Mwite kamwelekeze, bwana hapa shekhe umekosea, pita hivi, fanye. Ndio inavyokuwa. Lakini sio unakaa kwenye mitandao tena unaanza kumtukana na unakosa si shekhe yule, shekhe gani yule, mtu wenyewe alikuwa akivuta sigara. Kuna watu walidiriki kusema hivyo, huyu maneno yake yote nyonde haya alikuwa anavuta sigara. Subhanallah. Mpaka wahuni wengine wakantengenezea zile klipi zake, wakantengenezea mnanda. Kuna klipi moja, unajua tena yule shekhe alivyokuwa akitoa lazima arukeruke, inafahamika, wakatia na mnanda, eti wanafanyia istihzai. Nyie mliofanya hivyo mtakuja kuona mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mnafanyia istihzai kwenye aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Msifanye istihzai. Kwa hiyo watu wa motoni wataingia humo, watajuta, watasema mali yangu haikunisaidia lolote. Ma aghna anni malia, halaka anni sultania, ufalme nilokuwa nao pia umeniangamiza mimi. Halaka anni sultania. Khudhuhu, Allah atawaambia malaika mkamateni sasa. Allah ana mazabania, ana maskari waliokuwa wababe kuliko hao maskari wa dunia hapa wanaoitwa maFFU na wengineo. Allah ana maskari wabaya sana, wanaitwa mazabani hao. Khudhuhu faghulluhu, mshikeni mfungeni huyu. Thumma aljahima salluhu, ekesha motoni mtieni. Thumma fi silsilati dhar'uha sab'una dhiraa fasluku, ekesha minyororo 70 mfungeni. Sababu ya kukwambieni hivyo ni hivi, yani Allah anawaambia sababu ya kukwambieni mumtie motoni na mfunge kwenye minyororo ziraa 70 ni hii, innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mkubwa, alikuwa haamini kabisa yeye. Ni maana hakuamini yale aliyoamrisha Allah hakuyafanya, kafanya mengine. Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami miskin. Angalia makosa ya watu wa motoni ni haya, wala yahuddu ala ta'ami miskini, wala hakuhimiza nafsi yake wala kuhimiza wengine juu ya kuwalisha maskini. Ole wenu kama mupo hapa na hamupo, na popote mtakaposikia wenye uwezo kisha maskini wa Mungu hii sikukuu hii wasipate chakula, muone. Wewe ushapata viroba viwili vya mchele wa basmati, utasema ni sikukuu ya kwanza na sikukuu ya pili na sikukuu ya tatu. Alikwambia sikukuu ya tatu utafika na itoe, ndugu yangu, mpe mwenzio na yale vizuri. Sawa jamani? Makosa yatakayowatia watu motoni ikiwemo ubakhili, kuchukua mapesa wakayaweka tu hawayatolei sadaka wala zaka, watakwenda motoni hata kama wanaswali. Kwa mujibu wa aya hii na nyinginezo, wallahi thumma wallahi, atakayekufa hatoi zaka na uwezo wa kutoa zaka nao wala sadaka, pepo ya Mwenyezi Mungu haipati. Sasa kama kuna shehe wa kuradi, maana kwenye mitandao huwa kuna mashehe wanaradi. Sasa kama kuna mashehe wa kuradi, basi waradi hiyo, na namba yangu ya simu nitatoa wanipigie inshallah, waradi hiyo. Kisha nifahamishe ili nililolizungumza hapa ni la uongo. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, walikuwa hawamwamini Allah, ndo maana wakati wa motoni watieni motoni. Wala yahuddu ala taami lmiskini, wala hakuhimiza nafsi zao na kuwahimiza wengine juu ya kuwalisha nani? Maskini.
Falaisa lahu lyauma hahuna hamim, hapa leo hawana mwana wa ndani, yani rafiki wala shoga kwa mwanamke atakayemsaidia. Dalili ya kuonyesha kwamba hakuna shoga wala ndugu yako atakayekusaidia. Katika Suratul Hadid, Allah tabaraka wa taala ndani ya Suratul Hadid anasema yauma yaqulu. Tumeshapata shekhe mwenzetu hapa, inshallah naye tutampisha aje atoe maneno mawili matatu inshallah. Yauma yaqulu almunafiquna, siku ya kiyama hiyo ni siku ambayo watasema wanafiki wa kiume, wal munafiqatu, na wanafiki wa kike. Siku hiyo watu washafufuliwa, wameshapewa vitabu wa peponi, wanakwenda zao peponi, na watu wa motoni na wao washapewa vitabu vyao, washaona majanga yao, wanasubiri nao waende zao motoni. Sasa kuna grupu la watu ambao walikuwa watu wa double face, nafahamika watu wa nyuso mbili au dhu wajhini. Ukimtizama mbele anapua na macho, ukija ukimtizama na nyuma anapua na maana, ni kisebsebu kwa lugha ya haraka haraka, kisebsebu. Ukija kwenye rusha roho yupo, kwenye sala yupo, wamo hao visebsebu. Na hawa wengineo watakuja kukaa katika ukuta huko juu ambao unaitwa, hao wametaja katika Qur'an kwenye sura moja tu, katika Suratul Araf, Ashabul Araf, watu wa juu ya mnyanyuko watakuja kukaa hapa. Hawa ni watu waliochanganyisha, wamechanganyisha mambo. Hawa Ashabul Araf watakaa pale, hawako peponi wala motoni. Kitakachofuata macho yao yatapelekwa, wataangalia watu wa peponi, watatamani na sisi tugeieni, wanaambiwa hapa hampati jambo. Inafahamika? Kisha watapelekewa macho yao motoni, wataangalia, watageuza haraka haraka, hawataki wende kule. Allah tustiri na grupu la watu kama hili. Sasa wakati ambapo watu wameshafufuliwa, Allah anasema wameshalipwa washapewa vitabu vyao, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike watakasema haya, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, wanafiki wa kiume watasema siku hiyo. Wanafiki ni wale ambao wamevaa majoho, wakavaa vilemba, wakavaa kanzu, na wengine wanaonekana kwenye mitandao wanatoa dawa, inafahamika? Lakini kumbe wanafanya vile kwa riaa, na wanafanya vile hawatafuti radha Allah tabaraka wa taala, wanafanya vile wao kwa unafiki tu, hawana chochote walichokuwa nacho. Hawa siku ya kufufuliwa hawa Mungu hawatii peponi, unaudhu billahi min dhalik. Ziko aya, usidhani kwamba kila anayetoa mawaidha atakwenda peponi eh? Usije kusema wewe Abdallah Mazao umetoa mawaidha haya wewe unakwenda peponi. Sijajua. Lakini tuombeane dua twende zetu peponi inshallah. Inafahamika eh? Ziko hadithi nazo zinathibitisha hivyo. Sasa siku hii wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike ndio watakaposema lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, undhuruna naktabis min nurikum, hebu tusubirini tusende mwangaza wa nuru zenu. Wamewaona waumini wana nuru zao, wankona za wapi? Peponi. Sasa wao wako kwenye kiza, watawaambia undhuruna naktabis min nurikum, tusubirini tupate nuru za mwangaza wenu. Lakini waumini watasema kila rji'u waraakum faltamisu nura, rudini huko duniani mkatafute nuru. Sisi tulipelekwa duniani tupate nuru, nyie hamkutaka, mkatafuta kiza nyie. Irji'u waraakum faltamisu nura fadriba bainahum bisurin lahu babu batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Utapigwa ukuta mmoja mrefu, una mlango huu mmoja tu, ndani yake ndio peponi na nje yake ndio motoni. Ukuta huu hautajengwa na Wachina eh? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lah kun fayakun. Hutumia herufi mbili tu, kun, ukuta tayari ushasimama, fayakun, unakuwa tayari. Kwa hiyo hapa ukuta huu baina ya makundi mawili ya watu wa motoni na watu wa peponi utaziba, itakuwa hawawaoni. Sasa hawa sasa wanafiki watakapoona hawawaoni, yunadunahum, watatoa sauti za juu kwa kuambia wale waumini, alam nakum maakum, mbona mnatukimbia jamani? Kwani hatukuwa pamoja na nyinyi? Kwenye muhadhara tukuwa pamoja na nyinyi, kwenye hija tulikuwa pamoja na nyinyi, kwenye maulidi tulikuwa pamoja nanyi, kwenye hitma tulikuwa pamoja nanyi, kwenye tarawehe tulikuwa pamoja na, hatukuwa pamoja nanyi? Alam nakum maakum, hatukuwa pamoja nanyi? Waumini watajibu qalu bala, ni kweli mulikuwa pamoja nasi. Tena maneno haya ima mwanafunzi atamwambia shekhe wake, au shekhe atamwambia mwanafunzi wake, au mtoto atamwambia baba mzazi wake, au mzazi atamwambia mwanawe, alam nakum maakum, hatukuwa pamoja nanyi? Qalu bala, watasema ni kweli mulikuwa pamoja na sisi, lakin fatantum anfusakum watarabbastum wartabitum wagharratukum lamaniyu, Mulizifitini nafsi zenu. Mwenyezi Mungu alikuleteeni mwongozo wa Qur'ani, mkasema ni elimu ya akhera, hamkutaka kuifanyia kazi, mukaiacha. Fatantum anfusakum, mukajiongoza mnavyotaka nyinyi wenyewe. Fatantum anfusakum watarabastum, na mkatusubiria nyie tufikwe na mashaka. Mlipomkiliona kwamba sisi tunatoa dawa, mkaomba Mungu kwamba tufikwe na matatizo ya kufungwa na mengineyo ya kuuliwa. Watarabastum. Kuna watu walipokutoa wakitoa mawaidha Sheikh Nyundo, wengi wakitamani afe, lakini hapo alipokufa wote walihuzunika. Japo kwamba kuna wengine walifurahi, lakini je, wewe hutakufa? Fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharratkumul amaniyu, matumaini kwamba mimi nimezaliwa Chokocho yakakudanganyeni, matumaini ya kwamba mimi naitwa Fatuma yakakudanganyeni, matumaini ya kwamba mimi nimezaliwa Makunduchi yakakudanganyeni, matumaini ya kwamba mimi nimezaliwa Zanzibar yakakudanganyeni. Wasema sasa Wazanzibari, mimi Zanzibari nitakwenda peponi. Si pepo ya Wazanzibari hii. Wagharratukumul amaniyu, matumaini mlokuwa mkipewa na mlokuwa nayo yakakudanganyeni. Hatta jaa amrullahi, mpaka ikaja amri ya Mwenyezi Mungu ya mauti, mkaondoka duniani. Wagharrakum billahi algharur, na akakudanganyeni mdanganyifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta haya yatakayotokea hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Mwenyezi Mungu. Nafikiri mmenifahamu. Inshallah, kwa vile tuna ndugu yetu mgeni, naye tumpishe hapa, naye aje azungumze kwa kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.